Yangu ni Kwame Mchauru, mimi ni mratibu wa sanaa za jukwaani hapa Nafasi Art Space. Maana yake ni Performing Arts Manager Nafasi Art Space, na kazi yangu ni kushiriki, kuandaa na kusimamia fursa mbalimbali au shughuli mbalimbali zinazohusiana na performing arts. Na hapa leo hii ninapenda kutoa taarifa juu ya tukio ambalo linakuja hivi karibuni baada ya kipindi kirefu ambacho shughuli za sanaa zilisimama kutokana na janga la corona. Kwa hiyo tarehe 26 mwezi wa Septemba tutafungua tena milango hapa Nafasi Art Space kwa jamii kuweza kuja kushiriki katika tamasha kubwa la kwanza la Wikiendi Live ambalo litakuwa linajulikana kama Wikiendi Live Pamoja Tena, ambalo limewezeshwa kwa ufadhili na msaada mkubwa wa ubalozi wa Ufaransa. Tamasha hili litahusisha shughuli mbalimbali ikiwemo wajasiriamali ambao wanaandaa kazi au bidhaa za sanaa ambao wao watakuwa wakifungua maduka au maeneo yao ya kufanyia biashara kuanzia saa 4 asubuhi. Kwa hiyo yeyote atakayekuja kuanzia muda huo atapata fursa ya kuweza kujionea na ikiwezekana hata kununua baadhi ya bidhaa hizo za sanaa.
Karibuni Tanzania. Karibuni Tanzania, karibuni Tanzania, Kilimanjaro na Zanzibar, Mikumi na Ngorongoro. Yeah!
My name is Jesse Gerard. I am the Visual Arts Manager here at Nafasi. Wikiendi Live is a festival series hosted here at Nafasi, and it's one of our biggest events. It brings together music, art, dance, and tradition for a celebration of culture.
Tuko katika tamasha la kwanza kubwa toka tulipotoka katika kipindi kigumu cha changamoto ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tunafurahi sana kuona kwamba sasa hivi angalau tunaweza kukusanyika pamoja, na ndipo wazo hili la kuandaa tamasha hili kubwa kama ufunguzi sasa wa kurudisha shughuli za sanaa kwa wadau, kwa jamii, ndio huwe huu hapa.
Mimi naitwa David Kituri, ndo mwenyekiti wa bodi ya Nafasi Art Space, lakini pia mimi ndo mmoja wa waanzilishi watatu waliokuja na wazo la kuwa na sekta hii. Kwa hiyo ninapoona kichwa changu kinazidi kuwa cheupe na mambo yanazidi kwenda, nafarijika sana.
Programu nyingine ambayo tumeiandaa ni programu ya maonyesho ya picha, yani exhibition, ambayo na yenyewe ni maonyesho ya picha ambazo wasanii mbalimbali wameziandaa katika kipindi kile cha corona, wakiwa wamejifungia, wakiwa majumbani na sehemu ambazo walikuwepo wakati huo. Kwa hiyo kazi zote ambazo zinaonyeshwa katika onyesho hilo la picha ni kazi zilizoandaliwa kipindi hicho. Lakini na hatimaye sasa katika kusherehesha zaidi, kuanzia usiku saa 1, muunganiko au ushirikiano au support, msaada kutoka ubalozi wa Ufaransa ambao wao ndio wamelifadhili tamasha hili liweze kufanyika kwa na imani kwa ufanisi kama ilivyo, kwa sababu kwa kawaida sisi Wikiendi Live katika miaka hii miwili imekuwa ikifanyika mara tatu, la kwanza mwezi wa pili, la pili mwezi wa sita, na la tatu lilikuwa ni mwishoni mwa mwaka kabisa. Lakini Kutokana na janga la corona, mwezi wa 6 hatukuweza kufanya tamasha hili, lakini hatimaye tulipata ugeni ambao ulikuwa ni wa baraka kutoka ndugu zetu kutoka kituo cha utamaduni cha Ufaransa, Alliance Francaise, pamoja na ubalozi ambao walikuja na wazo la kusema kwamba wao wako tayari kutusaidia kuweza kulifanya tamasha hili katika mwezi huu wa 9, kama kipindi ambacho tunaweza kusema sasa kwa pamoja tunapenda kutoa rai na kuwafahamisha wadau kwamba sasa mipaka ya sanaa imefunguliwa na tunaweza kushirikiana katika njia za sanaa.
Nafasi Art Space ni sehemu ambayo tulianzisha kwa madhumuni ya kusaidia vijana wenye vipaji mbalimbali ambao lengo lilikuwa ni kuwawezesha kutumia sanaa kwa aina mbili. Namna ya kwanza ni ile sanaa kwa ajili ya mawasiliano, yani ya kielimu, yani art as an education communication tool, lakini ya pili ni ile entertainment. Na tumekubaliana kwamba iwe kama sehemu ya kuja kupata uzoefu tu alafu baadaye kuondoka, kwa maana ya kwamba wanakuja sasa, tuna academy, wanapita hapo, wanakuwa members kwa miaka 5, alafu wanakamilisha muda wao, wanaenda kujitegemea ili wapishe wengine wapate uzoefu.
E bwana, inakuwaje hapo? Mko poa? Amani sana. Sasa tunaenda kama ifuatavyo.
Lengo ni kwamba wapate uzoefu wa kufanya kazi zao, lakini pia uzoefu wa kujua masoko na namna ya kutangaza sanaa zao ili waweze kupata kipato ambacho kitawawezesha sasa kuishi kwa kutegemea sanaa.